Tuanze naye Makori Ongechi, yuko hapa jijini Nairobi katika makao makuu ya KICD. Masuala ama taasisi inayoshughulika na masuala ya mtaala humu nchini wa elimu, na ni kwamba shughuli imeshaanzishwa rasmi na Profesa George Magoha. Zoezi kwamba limekamilika la kuwatafutia wanafunzi wale waliokuwa watahiniwa mwaka uliopita mtihani wa KCPE mwaka huu ni wiradhi, ambao walifanya mtihani wao na kupata matokeo yao mwishoni mwa mwezi uliopita. Ni kwamba hivi sasa kila mmoja atakuwa anaweza kufahamu shule gani anajiunga nayo. Tueleze zaidi yaliyojiri katika shughuli hii ambayo nafikiri imekamilika muda mfupi kabla ya sisi kwenda hewani.
Naam, Nimrod, ndio kwanza waziri wa elimu Profesa George Magoha amekamilisha shughuli nzima ya uzinduzi wa uteuzi wa wanafunzi wanaojiunga sasa na kidato cha kwanza. Walimu wakuu tofauti pamoja na maafisa wa elimu wakiwa hapa katika kituo hiki cha mitaala nchini KICD kushuhudia shughuli hiyo. Nimrod, ni kwamba vigezo tofauti ama masala tofauti yameibuka mwaka huu kutokana na shughuli hiyo ya uzinduzi, ambapo Waziri Magoha wakati akitoa ripoti yake anasema kwamba kwa pakubwa Wizara ya Elimu inafurahia jinsi ambavyo zoezi hilo la wiki 2 lilivyoendeshwa, lakini kuna vitu ambavyo vimejitokeza kimasomaso, Nimrod. Idadi ya wanafunzi ambao kwamba walikuwa wametaka kujiunga na shule tofauti na pengine baadhi yao wakikosa kupata nafasi katika shule ambazo walikuwa wanazipendelea ama wangetaka kujiunga nazo ifikapo Januari mwakani. Na kama ambavyo alidokeza awali, kuna vigezo tofauti ambavyo ile kamati maalum ambayo ilikuwa inashughulikia shughuli hiyo iliweza kuzingatia katika kuhakikisha kwamba zoezi zima la kuwapeleka wanafunzi katika shule tofauti linafanyika kwa njia hali ambayo labda baadaye haitashuhudia watu tofauti wakilalamikia. Lakini nikupe mfano tu, Nimrod, kwamba wakati Magoha akitoa ripoti hiyo amedokeza kwamba baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika shughuli hiyo ya uteuzi ni kwamba utapata kwamba wanafunzi walikuwa wanazingatia ama wanachagua shule moja kwa idadi kubwa. Kwa mfano, shule ya wasichana ya Pangani hapa jijini Nairobi ilipata kushuhudia wanafunzi 110,000 wakitaka kufika shuleni humo labda katika kidato cha kwanza, jambo ambalo Waziri Magoha alisema kwamba liliwapa ama kuwawia vigumu wale wanakamati wa tume ile ambayo walikuwa wanaweza kuichagua. Kwa hivyo unapata kwamba nafasi ambazo zilizopo kwa mfano katika shule hiyo ya Pangani ya wasichana hapa Nairobi ni nafasi kama 350 hivi, na idadi ya wanafunzi ambayo inataka kujiunga hapo ni 100,000. Kwa hivyo inakuwa vigumu hata kwa maafisa wa elimu kama ambavyo Magoha alidokeza hapo awali kuwapeleka wanafunzi hapo. Lakini pia kuna shule nyingine, kwa mfano pia Kenya High, shule ya wasichana ya Kenya High Alliance, shule ambazo zilipokea idadi kubwa ya wanafunzi ambao walikuwa wanaomba kujiunga nazo. Lakini pia kuna suala ambalo waziri amelizungumzia kwamba unapata mwanafunzi anategua tu shule mbili tu badala ya kuweka shule 11 ambazo alikuwa anahitajika kuzichagua, unapata kwamba amechagua mbili, na hivyo inakuwa vigumu kwa kamati ile basi kumpeleka endapo amekosa katika shule zile mbili. Na maana waziri akadokeza akisema kwamba basi huenda wanafunzi fulani wakajipata katika shule ambazo hawakuzipendelea wakati wakichagua. Kwa hivyo Magoha pia amedokeza kwamba, akiashiria kwamba labda wakati katika siku zijazo ingekuwa bora kwa walimu wakuu pamoja na wazazi kuwahusisha watoto wao moja kwa moja katika kujadili tu na kuweza kupata kufanya uteuzi wa shule hizo kwa njia iliyo sawa. Nimrod, niruhusu kwa ufupi tu nizungumze na mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Pangani hapa Nairobi, ambayo ilishuhudia idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ambao walikuwa wameomba maombi ya kutaka kujiunga na shule hiyo. Labda mwalimu mkuu, tumeshuhudia kwamba shule yako ndiyo imepata idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ambao walikuwa wanaomba maombi ya kufika katika shule hiyo, wanafunzi 110,000. Labda utupe siri ni gani ya kuwafanya Wakenya kutaka kuchangamkia shule ya wasichana ya Pangani?
Thank you. I'm Florence Garari, and the Chief Principal, Pangani Girls. We are happy and excited as a school, because I'm talking on the behalf of the school community, because this God's doing. This is the second year learning that the candidates are picking our school at very high and large numbers. And I want to attribute this to good performance for the last 2 years.
KCSE, we have been able to bring out the best student in this republic, 2 years learning. And more to that, the performance of the girls is quite good. We are able to transit 100% to the university. And over and above that, the discipline of the girls is quite high. And the culture of working hard is quite entrenched. They are self-driven. They're able to work very hard. And the only challenge is that this is the time we are opening up to the seventh stream. Pangani all through has been 6 streams, but with 100% transition and this demand, we've opened the doors to the seventh stream, and we believe that will help us also have more girls joining our school. And having more girls, that will not affect our performance. That cannot dilute our performance. I want to assure the parents and the Kenyan society that will continue doing well. We continue reading, and we believe that Pangani can expand even to 8 and 9 streams. So as time goes on, we will be able to expand. So we appreciate that the girls, our candidates, our class 8 girls, have a lot of confidence with our school.
So Dr. Nimrod, huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Pangani. Utaruhusu tu kidogo pia, kwa sababu swala hili pia lina uzito. Nimrod, tuzungumze tu na mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za sekondari nchini Bwana Indimuli ambaye pia amefika hapa. Labda Bwana Indimuli, utuelezee tu kutupa kina, kwa kimombo tuseme generally, jinsi zoezi hili la uteuzi wa wanafunzi kuingia katika shule za sekondari ambazo umekamilika leo.
Kwanza kabisa ni kushukuru wizara kuhakikisha kuwa zoezi hili limefanyika haraka. Pili ni vile tumeelezewa kuwa wakati huu hakutakuwa na ile wazazi kutoka shule hii kuenda shule ingine ili waweze kubadilisha nafasi za wanafunzi. Hiyo itawezekana tu ikiwa ile nafasi, ile shule unatafuta kwanza ilikuwa mojawapo ya ile mwanafunzi aliteua kama angependelea kuwa pale. In other words, lazima iwe part of his or her selected school. Jambo la pili, tumeona kweli kuna shule zingine ambazo zimepata kutakwa na wanafunzi wengi. Vile mlisikia waziri akisema shule ya pili kama Pangani watoto zaidi ya 50,000 waliitaka, na shule ina uwezo wa kuchukua watoto 336. Sasa unaona wale wengine wote hata kama walikuwa wamefanya vizuri, wote hawawezi kwenda pale, na ndio kwa maana tungependelea kama walimu wakuu kuwasihi wazazi wawache wanafunzi waende kwa zile shule ambazo waliteuliwa, kwa vile wote hawawezi toshea na nafasi ziliyoko sasa kwa ile shule ambao wangependelea. Yeah.
Nashukuru.
Asante. Asante sana.
Nimrod, tusikize tu ambavyo Waziri Magoha alizungumza wakati basi akizindua zoezi hilo, na labda tupate kwa ufupi tu kama ambavyo alizungumza wakati huo.
The Republic of Kenya continues to provide free day secondary education grants per learner for tuition, operations, and infrastructure improvement. Funds are disbursed to schools based on enrollment uploaded by principals on the National Education Management System, NEMIS. Parents are therefore advised to only pay the amount of fees by the ministry and report any incidents of students who are turned away. Let me be very simple. Do not turn away any child from school because of school fees. Hiyo pesa ni yako. Eh? Do not, once the child comes, welcome the child. Discuss school fees matters, if necessary, afterwards.